Wakulima wa nyanya na mboga mboga katika kijiji cha Gumaga wilayani Mkalama mkoani Singida wameiomba serikali watafutie sumu itakayoweza kuwaua wadudu ambao wamekuwa wakishambulia mimea wanayolima. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Wengi wa kijiji cha Gumanga wanategemea nyanya na mboga mboga kama zao la biashara ambalo limekuwa likiwapatia kipato cha kukidhi mahitaji ya familia, ambaye amekuwa akishambulia mimea inayolimwa na wakulima hao na kusababisha wapoteze mazao yao kwa zaidi ya asilimia 30.
Kama vipepeo. Sasa wale wadudu tunapiga dawa wanabungua sana nyanya. Sasa tunapiga dawa hizi sumu, yani hawafi kabisa.
Naona madudu nani majani yake yanavyofanya hivi, kuna wadudu wanakuja kuingia humu ndani wanaitwa kanitangaze. Wadudu tunapopiga dawa, ndio maana tumewaita kanitangaze. Tunapopiga dawa, kila aina ya dawa kali za sumu hawasikii, ndio maana tumewaita jina hilo kanitangaze. Kwa hiyo tunaomba serikali tufanyie ufumbuzi zaidi dawa ambazo zinaweza zikaua wadudu hawa.
Ilikuwa nivune kama kreti 100 hivi, lakini wadudu wakanipunguzia nikapata kama kreti 70. Kwa hapo nikawa nimekula hasara kutokana na hao wadudu.
Wanadai jitihada za kumwangamiza mdudu huyo zimekwama kutokana na kutopata ushauri wa kitaalamu wa matumizi ya sumu inayoweza kumwangamiza kanitangaze, kwani kila mkulima amekuwa akitumia dawa anayokutana nayo kwenye maduka ya pembejeo. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama James Mkwega anadai amepata malalamiko kutoka kwa wakulima hao na kuagiza afisa kilimo wa wilaya hiyo kulipatia ufumbuzi.
Tatizo la huyu mdudu kanitangaze ambalo nadhani sasa na mwaka mmoja tangu aingie hapa. Ni mdudu katili kidogo, maana wametumia tumia hizi sumu walizokuwa wanatumia kwa wadudu wengine, lakini huyu mdudu hafi. Nilishaliona hili jambo, nimelishafikisha kwa afisa kilimo, afisa ugani wa wilaya, naye analishughulikia kwa maana kutafuta tafiti za kutafuta sumu ambayo itaua huyu mdudu ambaye anasumbua.
Mpaka sasa wakulima hao bado wanasubiri, lakini hawakati tamaa. Pilikapilika za kilimo bado zinaendelea, wakizalisha nyanya na mboga mboga kukidhi mahitaji ya familia zao, na huku Kanitangaze akisubiri mgao wake. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.